Wewe ni nani tena chumbani kwangu?
Mimi shoga yake na mke wako Sharifa.
Mbona una uchebe?
Kawaida tu.
We mke wangu Sharifa.
Rebeka.
Huyu ni kiumbe gani huku chumbani?
Kishanuka hivi.
Unabinuka binuka kama umevimbiwa. Nimekuuliza wewe ni nani na unafanya nini humu chumbani? Kwa sababu hiki ni chumba ambacho mimi napumzika humu ndani na mke wangu. Sasa haiwezekani nakuta jitu ambalo halieleweki. Umevaa nguo za kike, una sura ya kiume, uchebe. Sasa mimi sijakuelewa. Wewe ulikuwa unafanya nini humu ndani? Wewe endelea kukaa kimya tu, ila nakwambia hapa ndani leo hutoki bila hujaminywa vinyanyamshenji. Na siamini kama wewe ni wa kike.
Mume wangu usije ukampiga huyo.
We kimya, kwanza njoo ndani huku. Leo utanielekeza vizuri. Wewe ndio utanipa maelekezo kamili. Huyu ni nani?
Sharifa shogangu njoo. Mumeo ataka kunitoa kizazi huku. Nakuja shogangu.
Unanichanganya ujue, mimi bado sijaelewa. Wewe ni wa kike au wa kiume?
Wewe nawe kusoma huwezi hata picha huioni. Hebu tizama jicho hilo. Waliona?
Nimeliona.
Mie ni shoga yake na mke wako Sharifa.
Bado hujanijibu swali. Wewe ni wa kike ama wa kiume?
Mie ni wa kike.
Wa kike unatoa sauti ya beberu. Wa kike umenizidi na ndevu, masharubu yamekuota hadi kwenye kishundu.
Mie kwenye kishundu sina.
Huna bure, lakini wewe ni wa kiume, haiwezekani.
Wallahi kuzimu na kuwa pia. Mie ni wa kike.
Hapana, wewe ni dume bwana, na ukileta ubishi sana nitakukagua jinsia.
Jamani, ndo mmefikia huko.
Mke wangu, huyu ni nani na mlikuwa mnafanya nini humu ndani?
Huyu naye kijola kimemkaa vizuri kabisa, lakini ameshindwa hata kufunga nikabu usoni. Jamani, mindevu nje nje, mimi nitamtetea vipi?
Nimekuuliza mke wangu, huyu ni nani?
Mme wangu huyu anaitwa Leila, ni shoga yangu, alikuja kunipa pole ya msiba.
Pole ya msiba chumbani kwangu? Shoga yako mtu ana mindevu namna hii?
We naye pila kweli, umeshindwa hata kufunga kitambaa usoni jamani. Siku ya kufanyani miti yote huteleza. Kusema za kweli leo ni leo.
Sasa nimegundua mke wangu kwa nini ulikuwa unanizuia mimi nisiingie chumbani. Kumbe kuna takataka umeichimbia huku ndani. Sasa mke wangu, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hii? Hali ya kuwa mimi nimetoka kwenye matatizo makubwa. Nimetoka kwenye mabalaa narudi nyumbani angalau nitulie na mke wangu. Kumbe kuna takataka nyingine umeikaribisha ndani. Yaani siku chache tu nimeondoka mke wangu, hata hukuwa na subira, tayari umeshaanza kunchiti mimi.
Hajakuchiti.
Usinitolee macho, kwa nini unanchiti Sharifa mke wangu?
Hapana, mimi sijakuchiti mme wangu. Huyo ni shoga yangu anaitwa Leila. Hatujafanya chochote. Huyo ni shoga yangu tu amekuja kunipa pole ya msiba.
Naja kutoa pole. Kusema kweli nimetembea mikoa mingi sana mimi. Nimekwenda hadi Cuba kwenda kula mafunzo ya kikomando, lakini sijapata kuona jike lenye uchebe ulionyooka vizuri kama hili. Mke wangu, huyu ni mwanamume.
Hapana, sio mwanaume.
Huyu ni wa kiume.
Sio mwanaume huyu mme wangu.
Tunamkagua.
Kumkagua nini tena?
Namkagua mazingira.
Toba rasuli, huo ni udhalilishaji. Ni kweli kabisa swadakta, huo utakuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Mme wangu, haiwezekani mgeni amekuja kutoa pole za msiba, leo unataka kumkagua jinsia. Hilo swala haliwezekani.
Imagine, hata kama mimi masharubu ni mbumbumbu kiasi gani sijielewi, lakini hamwezi kunidanganya kwa namna hiyo. Ni kweli shoga yako kavaa kijola vizuri kapendeza, lakini lina ndevu. Na pia kwa nini aje atoe pole chumbani kwangu? Hilo swala haliwezekani. Mimi bwana, sawa, nakubali huyu ni wa kike, lakini hadi tukague bomba.
Hapana mme wangu, huwezi kumkagua bomba.
Namkagua.
Haiwezekani, huwezi kumkagua bomba.
Namkagua.
We mwanaume, Kama umemchoka mgeni wa watu au inakuuma yeye kuja hapa nyumbani kwako, ni bora tumruhusu aondoke.
Namkagua.
Ni wacheni niondoke, na hapa nyumbani kwako sitarudi tena mie, sitarudi tena. Hapa moyo wandundia kwenye kishundu. Naombeni niondoke.
Nikuache uondoke kifatuma wakati nimekufumania na mke wangu?
Jamani, ni mwanamke huyu.
Huyu ni wa kiume.
Hata mie ni mbunye.
Sasa kama wewe ni mbunye unajikubali, wewe ni mbunye, sawa, tukukague jinsia. Kama nitakuta bomba, nikakuta nkelenge, na igeuza mishkaki.
Leo kizazi chaondoka hiki. Sasa mme wangu, kama ndo tabia yako hiyo, utakuwa unanitengenezea CV mbaya. Unanifukuzia wageni, watu watashindwa kuja kunijulia hali, watashindwa kuja kunipa pole nitakapokuwa napata matatizo.
Kama wageni wenyewe ndio hawa, acha wasije. Huyu mwanaume.
Sasa mgeni wa watu kakufanya nini? Kakukosea nini jamani? Kosa lake ni lipi? Leila wa watu, binti mrembo mwenye roho nzuri, amekuja tu kunijulia hali na kunipa pole. Leo akaguliwe kizazi. Unataka kumkagua jinsia kweli umdhalilishe?
Ngoja nithibitishe. Sogea hapa, njoo.
Usifanye hivyo mme wangu.
Lazima ninafanya.
Usithubutu kufanya hivyo mme wangu.
Huo ni udhalilishaji.
Sogea hapa.
Acha mme wangu, usifanye hivyo.
Tulia. Tulia wewe. Tulia nimekwambia, tulia.
Muache.
We Saula.
Niwache. Ko. Antoa kizazi. Mamedo.
Bwana Saula wewe.
Hapana, si Sauli. Wataka kunzalilisha. Si Sauli.
Kwa hiyo afande Kwicho umegoma kuvua kijola, si ndio?
Ala, toba la suli, kumbe wanjua.
Umenitafunia mke wangu afande Kwicho, umenirithi kabla sijafa.
Hapana Masharubu, mimi nilikuwa sijui kama huyu ni mkeo na wala sijafanya naye chochote kile. Tena wacha nkuambie, huyu mkeo haja mwenyewe kituo cha polisi atafuta mume.
Hatujafanya.
Mie nkajitokeza nikamuuliza, huna mume? Hujaolewa? Akasema yeye hajaolewa. Dakika za jioni kabisa ndo aniambia kwamba alikuwa na mume, aliolewa na mumewe amefariki.
Sasa mke wangu, umeshindwa kuwa mvumilivu kweli, unakuja kunichiti na huyu bwana.
Nisamehe mume wangu. Tena sijamaliza, story inaendelea. Alisema kwamba alikuwa na mwanamume polisi, alivyofariki kapata lambilambi ya milioni 5. Hivyo alikuwa anatafuta mwanaume mwingine polisi ili afariki apate lambilambi nyingine ya milioni 5.
Astaghfirullah.
Ko, ili nalo halina kifua.
Mke wangu ndo ulikuwa unafanya ufilangoto namna hii?
Hapana mme wangu, mimi nakupenda sana ujue Masharubu.
Sasa ni nini hiki?
Alikuwa sheitani tu na tamaa za pesa. Naomba unisamehe mme wangu.
Sasa usikashaimunyiza tena.
Hajaimunyiza.
Kaimunyiza huyu.
Hajaimunyiza.
Shemtoi anakwenda kuozea jela. Yaani sioni kabisa dalili za yeye kushinda hii kesi kwa sababu kifaa cha muhimu roboti Suzana ambacho alikuwa anakitegemea yeye kwa 100% kwenda kushinda hii kesi kimeibiwa. Roboti Suzana katekwa na alikoelekea mimi sijui.
By the way, mimi nilishakwambia toka kitambo Kitundu, kwa akili ya kawaida tu, hata kama umenyoa kipala, hili swala linaeleweka. Siku zote vita ya bilionea na Kabwela, matokeo yake yanajulikana. Kabwela hata siku moja hawezi kumshinda bilionea. Mimi nilijua tu Shemtoi ipo siku atakuja kuingia kwenye 18 za bosi Richard na ataenda kuozea jela.
She going to die. Na nasikia jela kuna mashababi yanatafuna watu kiboga. Yaani kwanza ukiingia tu na kupokea huku yanaimba mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Hasa dogo Shemtoi na mwili ule. Sijui tu ataenda kumjili vibaya yule mami.
Lakini we naye Kitundu si mmoja wao. Tim Vinanda, utaenda kumpa kampani ndugu yako.
Wewe nawe hebu nitake radhi huko tuheshimiane. Mi team Vinanda toka lini? Which time?
Alo, we kaka, kwa usaliti. Yaani kwa usaliti we Kitundu, nakupa medali. Tena nakupa medali ya dhahabu.
Anything, anytime. Mimi siwezi kushabikia timu inayofungwa.
Wadudu mbwi, wadudu mbwagala.
Mbwi. Mbwagala.
Roboti Suzana anafilimbwa hafilimbwi?
Alo, anafilimbwa.
Anafilimbwa hafilimbwi?
Anafilimbwa.
Safi. Sasa msione kama anawacheleweshea dili. Ni kwamba nimeweka ratiba zangu vizuri na nishapanga siku ya kumfilimba ulembe yule roboti na kumteketeza kabisa. Nataka siku ambazo zinakaribia kabisa tarehe ya kwenda mahakamani, kwa sababu nafikiri tukiwahi kumfanyia ufilangoto anaweza akafufuka. Yule haeleweki yule.
Hamna noma, tupe tarehe mkuu.
Siku ya kuingia mahakamani ni siku ya tarehe 3. Sasa nataka siku kabla ya kwenda mahakamani iwe siku ya kumfilimba urembe roboti Suzana, ama kama inawezekana siku ile ile ya kwenda mahakamani iwe ndio siku ya kumfilimba urembe roboti Suzana.
Sawa bosi. Sawa kiongozi.
Oya mbwi, oya mbwa.
Mbwi. Mbwa.
Nadhani tumeelewana.
Mbona nasikia upepo mkali unavuma kuelekea huku? Au ndo siku yangu ya kufilimbwa ulembe Suzana mimi? Kwa hiyo Richard ameamua kabisa kuniteketeza. Richard ameamua kupoteza milioni 200 kirahisi namna hii. Kweli? Mama yangu. Mama yangu anakuja. Anakuja huyo.
Hebu tuliza munkali wewe. Nimekuja kukupa taarifa kwamba una siku 2 tu za kundunyandunya kwenye hiki chumba. Kabla ya tarehe 3 unatakiwa kuteketezwa.
Mame, lakini we kaka, kwani bosi Richard amewalipa kiasi gani cha fedha ili kukamilisha hili dili?
Haya kuhusu hayo, wewe unataka kujua kwa ishu gani?
Niambie tu, kwa sababu mimi niko tayari kumalizwa. Niko tayari mniteketeze, lakini nataka kujua pesa ambayo amewaahidi kuwapa. Huenda nikafanya namna nyingine mkapata pesa zaidi ya hiyo.
Aise, ni kweli au unanicholesha tu?
Niamini, sio michoro hiyo. Niambie bajeti yenu ni shingapi?
Amesema hadi dili kukamilika atatulipa shilingi milioni 40. Tupo wawili, kila mmoja ni milioni 20.
Sasa nyie mna akili kweli? Mnateketeza roboti mwenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa shilingi milioni 40 peke yake.
Sasa sisi tumepewa dili tu, hayo mengine hatuyajui. Sasa wewe ulikuwa na shauri vipi?
Nichukueni mkaniuze, mtapata zaidi ya milioni 40 alizoahidi bosi Richard.